Tumerudi hapa tukaanzisha hii barabara ya Gisambai, si ndio? Inaenda Shamakhokho, itaenda baadaye mpaka Muhudu, itaenda baadaye mpaka kule Museno. Nyinyi mnanielewa? Hapa tumeanzisha barabara ingine kutoka Magada ambaye inaenda Mbale, alafu itaenda Wemilabi, alafu itaenda tena mpaka Luanda. Tunaelewana? Tumepanga hiyo barabara ingine kutoka Mago ambaye itaenda Mululu, si ndio? Mimi nataka niwaambie hiyo kazi yote tumepanga kwa sababu tunataka saa ile Kenya inasonga mbele, Vihiga iko sambamba na Kenya ingine. Sawa? Hapa hapa Vihiga nataka munisikize. 2013 watu wenye walikuwa na stima hii Vihiga walikuwa ni watu 14,000. Lakini leo, na nimekuja hapa mara nyingi mambo ya stima, leo tumefikisha watu 90,000 ambao wako na stima. Na mimi nataka niwaambie, katika Kenya Kwanza tumesema hiyo stima haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanisikia watu wa Vihiga? Mnanisikia? Hapa hapa Vihiga 2013 mulikuwa na college moja hapa Kaimosi, si ndio? Leo tumejenga college Emuhaya, tumejenga college Sabatia pale Lotego, tumejenga college pale Chenzeiwe kule Vihiga. Sasa tuko na colleges tatu mpya kwa sababu tunataka vijana wa Vihiga wasibaki nyuma wakati tunasomesha watu ufundi, teknolojia na zile taaluma zingine. Nyinyi mnanielewa? Na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba vijana wa Vihiga wapate ujuzi wa ufundi, taaluma zingine, pamoja na ufundi, pamoja na teknolojia. Ndio wakati tunapanga ajira ya vijana wa Kenya, vijana wa hapa Vihiga wawe katikati yao. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hapa hapa Vihiga, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, jameni, tunataka tutembee hiyo barabara, na ndio mimi nimekuja hapa leo. Sisi viongozi hawa wengi tuko hapa na Amason Kingi, party leader wa PAA kutoka Pwani, governor wa kule Kilifi ako hapa na sisi, Moses Wetangula ako hapa na sisi, viongozi wengine wengi tuko hapa pamoja. Na mimi nataka mtuelewe sawa sawa. Na tumekubaliana sisi wote ya kwamba mwaka huu ni lazima tubadilishe serikali. Mimi nataka niwaulize, si mnajua mashindano iko kati ya Kenya Kwanza na watu wa kuzimia? Si mnajua hivyo? Na wale watu wa kuzimia kwanza wamesema ati ajenda yao, ile mtu yao candidate wao amesema pamoja na running mate wake, ati hata running mate wake atakuwa waziri wa kufanya mambo ya kubadilisha katiba. So wamesema ajenda yao number 1 ati ni kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka sijui ya nani, sijui wapangie sisi ile mambo ya rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mbale, watu wa Vihiga, sisi kama Kenya Kwanza tumesema mambo ya katiba ingoje, tupange kwanza mambo ya uchumi. Mimi nawauliza watu wa Vihiga, nyinyi watu wa Vihiga munasema tupange katiba kwanza ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi kwanza, nione wale wanasema uchumi kwanza. Mnakubali tupange uchumi kwanza? Mnakubali tupange uchumi kwanza? Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba tunaanza kupanga uchumi, na mumesoma kwa manifesto yetu, tunaanza kupanga uchumi kwa kupanga kupunguza gharama ya maisha. Tunaelewana? Kwa kupanga kupunguza gharama ya maisha. Nyinyi mnanielewa? Mbona tunasema tunaanza kupanga kwa kupunguza gharama ya maisha? Kwa Kwa sababu wananchi wengi wanahangaika katika taifa letu la Kenya. Bei ya mbolea sasa imekuwa shilingi 6,800. Bei ya gorogoro ile ilikuwa 50, saa hii ni shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hata mimi nilikuwa kule Isiolo juzi, mtu wa Isiolo akaniambia ati bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Nyinyi mnanielewa? Watu wa hapa Vihiga mnanielewa? Ndio sisi kama Kenya Kwanza tunasema hivi, kabla hatujapanga mambo ingine yote, kwanza tutabadilisha na kupunguza gharama ya maisha kwa kumsaidia mkulima azalishe chakula kingi. Na mkulima tutamsaidia, tumpatie mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuondoe wale wakora katikati wanaosababisha bei ya chakula iende juu, tuwaondoe kwenye barabara ya soko na tupange mambo ya soko iwe sawasawa, ili mkulima aweke pesa kwa mfuko, chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, na kila mtu aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa kwa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? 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 Jambo la pili, na mimi nataka mnielewe kabisa. Tunasema tunapunguza gharama ya maisha kwa sababu nasimama hapa Vihiga kusema 2018, kabla ya hii maneno ya handshake, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Hawa watu wa handshake saa hizi wamefikisha bei ya mbolea 6,700. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake 2018 gorogoro ilikuwa shilingi 50. Saa hii gorogoro ni shilingi 220. Hawa watu wameharibu hawajaharibu? Wameharibu hawajaharibu? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Watembee wasitembee? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Ndio mimi nataka niwaambie, ndio mimi tunasema hivi kama Kenya Kwanza, tunatumia nafasi ya serikali kupunguza gharama ya maisha. Jambo la pili, nyinyi vijana wa hapa Vihiga, mimi nataka vijana mnisikize vizuri. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa vijana? Tumesema kama Kenya Kwanza, tumekuwa tukipanga mambo hii ya siasa, tunaongea mambo ya ajira, tunaongea mambo ya vijana, miaka nenda miaka rudi, hakuna mpango kamili. Hata ile mpango tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, hawa majamaa wa handshake walikuja wakasambaratisha hiyo Big Four, wakaharibu mpango ya housing, wakaharibu mpango ya manufacturing, hiyo mpango yote ikapotea. Wakatupeleka mpango ingine ya kubadilisha katiba, wakatuingiza huko kwa BBI, wakatupeleka kwa reggae, alafu wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae si ilisimama? Reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio mimi nataka niwaambie, nataka mnisikize kwa makini na msikubali hekaya ya Abunuwasi. Wale watu wanakuja hapa, wale watu wanakuja hapa, mbali na kuongea wanasema oh, vijana tibim, vijana tialala, sijui vijana ria. Wewe unapiga kura, ujui ria ni nini, ujui tibim ni nini, kura yako inapotea. Mimi nataka niwaambie vijana, mnisikize vizuri. Tumesema kama Kenya Kwanza, kwa mara ya kwanza tutakuwa na Marshall Plan ya ajira ya vijana wetu. Tutaweka pesa bilioni 200. Vijana, vijana nataka mnisikize sawa sawa. Nimesema hivi, kama Kenya Kwanza tuko na Marshall Plan ya ajira ya vijana wa Kenya. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, shida yao ni ajira. Ni kweli ama si kweli? Hata hapa katika hii mkutano, si tuko na vijana wenye hawana ajira?
Hebu nione kila kijana mwenye hana ajira, nione kwa mkono. Sawa sawa. Sawa sawa. So tunasema hivi, kama Kenya Kwanza tuko na Marshall Plan ya ajira ya vijana wa Kenya. Tumesema kupitia kwa leather industry na textile na agroprocessing na value addition na manufacturing na housing, tunaweka bilioni 200 kupanga ajira ya nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya. Sawa sawa. Sawa sawa. Jambo la tatu, na nyinyi vijana nataka msikie vizuri, kwa sababu yale maneno tunasema hapa ni maneno ya maisha yenu. Tunataka tubadilishe maisha ya watoto wetu, vijana wa taifa letu la Kenya. Na haya maneno tunapanga kwa ajili tunataka watoto wetu katika taifa letu la Kenya wapate heshima, wawe na ajira, wawe na kazi, tuweze kwenda mbele tukiwa pamoja. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, tumekubaliana ya kwamba sawa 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 sawa. Tumekubaliana ya kwamba vile vile tumesema kazi ni kazi. Tumesema kazi ni nini? Kazi ni nini? Hata kama wewe mtu wa Vihiga, hata kama biashara yako ni kidogo, tumesema safari hii tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Tumesema tunachukua bilioni 50 tunaweka kwa biashara ya micro, small and medium enterprise ili tuhakikishe mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk na wale wengine wote wanapata nafasi ya kufanya biashara kwa sababu ni haki yao, tukiwa kama taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na jambo la mwisho ya kwamba tutakuwa na bima ya afya ambayo itahakikisha kila Mkenya anaenda hospitalini, anatibiwa, anaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itawajumuisha Wakenya wote. Tumekubaliana? Asante. Haya. Haya. Sawa sawa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Naona mmechacha sana nyinyi. Lakini haya, asante. Haya. Tuendelee. Basi. Tumekubaliana? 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 So hiyo mpango ndio mpango yetu. Sawa sawa. Lakini leo mnajua ya kwamba hii kazi yote sasa inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Si ndio tunaenda kupiga kura? Tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Vihiga mko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8. Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee!
Harambee! Bas, asante sana. Haya. So naamini ya kwamba tumekubaliana tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla hapo. Very good. Haya. Kura yenu. Kura yenu. Kura yenu ni ya kuzimia ama Kenya Kwanza? Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, nione kura ya Kenya Kwanza. Basi, asanteni. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii, ngojeni. Wacha nichukue nafasi hii. Asanteni sana Vihiga kwa kupanga mambo yenu vizuri. Si namna hiyo? Wacha nimuite Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Weta